Kwa sasa jamani, tunasema tuko katika kitengo cha mwisho, kitengo cha ilikuwaje, na nimepata fursa ya kujumuika na a household name, hakika anatambulika kila mahali. Nani asiyemjua jamani? This guy needs no introduction. Ngoja tu kwa sauti utajua namzungumzia nani. Karibu sana kwenye kipindi, naona anapiga tabasamu lakini ni vizuri kuwa star. Ni vizuri kuwa star. Sasa mzuri.
Fit sana, habari gani lakini siku mingi.
I know.
Happy New Year.
Happy New Year, my brother.
Happy Valentine's birthday. Happy Mother's Day.
Birthday yangu bado. Zote umejumuisha eh?
Zote.
Wow.
Vipi lakini pole kwanza nimechelewa. What's happening on Waiyaki Way? Sijakuwa huku kwa muda.
Barabara zinarekebishwa kutoka Mombasa Road actually, ukifika wapi? Ukifika Gateway Mall, kwa hivyo itakuwa sasa hivi ni direct. Okay? Kuja mpaka Westlands, hakuna kuingia tena mjini. Kwa wale ambao wanaishi maeneo ya Kajiado, Machakos.
Ah, sio kwa niaba ya airport. I think they're doing it for the airport.
Not really, not really by the way. Of course itasaidia pia watu ambao wanatumia uwanja mkubwa, radha mkuu, lakini watu ambao wanaishi eneo hilo itasaidia kupunguza msongamano wa magari kila asubuhi.
Seriously? Wah!
Ehe.
Nimepata lori hapo imenyamaza tu haisongi hapo juu. Karibu niache kazi.
Au kuambia you are the president?
Ha?
Au kutoka useme nini bwana?
Hamna.
Si wewe ni yule mzee. Kama unataka kupiga Khaligraph Jones ni lori. Anyway, Eric Omondi, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru.
Wow, unafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Hakika unajituma eh?
Najituma sana, lazima nijitume ama nitatumwa nirudi Kisumu. You have to, Maureen, you have to put in, you are doing a good job yourself. And if you don't put in the work you're putting in for this show, ungekuwa saizi uko mali uko. It's the most listened to show at this time. Because you're putting in the work and we have to put in work.
I admire you for real.
Thank you so much.
Yani, we unalalaga saa ngapi?
Asante.
Creativity yako inatokaga wapi?
Si, utalalaje?
Eh?
Unalala nini?
Unalala masaa mangapi, Eric?
Saizi nalala, I have to sleep 7 hours now. Juu I'm back in the gym.
Oh, okay.
So kila ukiinua lazima upumzike, ndio mwili ikue.
Okay. Okay.
But on normal days, 3 hours, 4 hours at most.
Wakati ambapo ulikuwa uendi gym.
Wakati ambapo siendi gym.
Okay. Na wakati ambapo uko macho unafanya nini?
My brain is always working. Especially most creatives wanakuanga nocturnal. Ni watu ambao wanafikiria usiku ndio sasa unapata idea, ndio sasa uko alert.
Oh, usiku. Yeah.
Mapasta na ma creatives wako hivyo usiku ndio sasa kuna quiet, vitu zimenyamaza, hakuna kelele. Unaona, sasa una reflect, una get ideas.
Okay. Unasema kipindi cha nyuma ulikuwa uendi gym, sasa hivi umerudi gym.
Yes.
Okay. Lengo lako kubwa?
Kupiga Khaligraph. Lengo langu kubwa ni kupiga, hakuna reason.
Imagine siko tu serious leo.
Maureen, ukiniuliza swali kwa nini naenda gym, that there's no other reason, it's not for health, it's not for anything, ni kupiga Khaligraph Jones.
Unajua kipindi hiki watu wako kwa hii season ya body shaming.
Yes.
Kuna fan mmoja, mafans ni wabaya by the way, na wanaweza ongea vibaya.
Yes, ni mazoea.
Kuna fan alikuambia kitu, uko na yenyewe it's about time nilienda kutafuta tu muscles.
Mimi nilikuwa nimezoea sana hiyo mwili yangu, nilikuwa naipenda sana all my content, hata nilikuwa rais wa nini wa Konde, Skinny People United.
Yeah. Na saizi?
Saizi nilitoka chama. Nilitoka chama, nimeacha DJ Soxy na Kemboi, they're in charge.
Okay. Okay.
Mimi nilitoka huko. Like nawatembelea once in a while.
But for real, were you ever body shamed na mtu ikakugusa?
Yeah, every day, every single, there's nobody who's ever been body shamed in this country kuniliko. Manake nilikuwa najulikana kama mfupa, mkonde, yani I've been body shamed all my life, yeah. Mpaka ilifika wakati nikaanza kuitumia kama sasa my content.
Okay. Was it affecting you then?
Strangely enough, mimi yangu haikuwa inani affect. Nilikuwa ilikuwa naipenda sana. Manake ilikuwa ndio kitu natumia kuchekesha watu, nikitoa shati nifanye nini sarakasi zangu watu wanacheka. So kwangu sikuwa nachukua personal. Yeah? In fact nilikuwa naitumia. Yeah? Watu wakisema naona hiyo ni opportunity ya sasa ku create content kutumia hiyo.
Okay. And truly speaking, I can see biceps.
Biceps zipo, hata triceps, hata concepts. Maceps zote zipo.
Yaani nikikuona mkono Wake umekatika mara mbili, eh?
Na bado ndio tumeanza.
Okay, muda gani sasa hivi?
Sasa hivi 9 going to 10 months.
Okay.
Nilifanya 7 months nika reveal mwili, nikaenda kufanya wife material, nikarudi nika lose 9 kgs in 3 weeks.
How comes?
Maanake sili, siingii gym, kuna stress kwa kichwa.
Normally wewe si mlaji, huli sana, eh?
Hey, I have the worst feeding habit. I don't eat.
Oh.
Hata saizi ni kumeza tu, sili.
That's a good problem.
Yes.
I wish I had that problem of not eating.
But I have a serious problem of not eating.
Oh, wow.
I don't like food.
Wow. I love foods.
Sipendi chakula. Si tugeuzane.
Hey, jamani.
Mimi sili nafanya, you should see me na, so my portion is very large now.
Yeah.
So na alafu sipendi samaki. I'm the only Luo hapendi samaki. So nafanya hivi na kunywa maji. I just ingest. Sili, si enjoy.
Aki.
So it's a lot of work, inachosha akili.
Have you seen a doctor? Umemwona daktari? Manake ni tatizo.
Ni tatizo, ni kama maradhi.
No, nauliza. I think ama wanafanyaje mtu anapatiwa nini appetizer ama yeah.
Appetizers, yeah, I think so. I've tried, they don't work. My mom tried. Nini shida nimekuwa nayo tangu nilikuwa mtoto.
Utotoni mwako, eh?
Mother alijaribu hizo multivitamins, appetizers, wapi?
Zimekataa.
Akilini.
Okay.
I'm not like my on a normal day nikiamka ninywe chai na two slices of bread the whole day. Hadi nisikie njaa, pengine nikunywe breakfast, alafu nikule supper. Nitakuwa nimesikia njaa sasa ile at least sasa ya kukula eh.
Ya kutaka kukula, unapata hamu ya chakula. Wow. Utawezana na Khaligraph yule ni Otero.
Hivyo ndo aliambia Daudi.
No, lakini for real, hii story yako na Khaligraph umenunua, yani uko na, lakini Eric tu uko na drama mpaka umenunua jeneza. Unasema ni mazishi.
Mazishi.
Eh?
Itakuwa ni mazishi.
Okay, what's coming up? Pengine ungetuelezea na uambie mashabiki wako.
So kitu kuna wakati tulikuwa Kisumu, just before corona. Mimi nilikuwa na MC, Khaligraph na Wareo alikuwa na perform. Alafu I think akiwa stage microphone yake ikawa haifanyi. Mimi as a professional MC and as a friend, so I thought I was his friend, nikampelekea microphone yangu. Hiyo iko mtandaoni. Kisha nikampatia microphone yangu. I was being kind and being a good MC. So alipochukua microphone yangu akageuka akanishika hivi Maureen. Ha? Masawe.
Wapi?
Akanishika hivi kiunoni, akanirusha juu kama mtoto.
Kwa
Afadhali angeniacha nianguke, akanishika nikiwa hewani. Ha? Akanirusha tena mara tatu in front of 3000 of my and his fans. Watu wakacheka. Unajua venye unaweza shika mtoto mfanye haya ka haya ka.
I know, I know.
Mimi nikasikia humiliated kama mwanaume.
I know, hali yako.
My ego nikakuwa punctured.
Yeah. I mean, you need counseling, yeah?
Yeah, I was very much affected. Mimi nikasema sawa, nikasema nitaingia gym, nitakula.
Yeah.
Na mimi I'll return my respect and my honor.
Yeah. Okay.
Yes.
Wow. So wewe unapangaje? Juu huwezi mbeba.
Ni tactic, ni kama David, Daudi na Goliath. Pale ni akili, ni Mungu, mimi niko na Mungu na mimi naenda na Mungu pale.
Okay. Wewe uko na Mungu na yako na nguvu. Mama wangu Yesu.
Mimi niko na Mungu tu. Nimeinua chuma lakini sana sana.
Yeah.
It's me and my God.
Okay. Kieleweke.
Kielewe.
Tarehe ni gani? Tarehe ni gani?
Yeah, tarehe ni 23rd of this month.
20 of this month. We.
20 more days to go.
Na umerudi gym lini?
Nimerudi gym last week, 2 weeks ago.
Aki uwezi. Airisha hii kitu mpaka March.
The surprise utaona.
Airisha hii kitu mpaka March. I'm telling you as your sister. Ai, utaambia watu nini?
But I'm really waiting for the day because the surprise that is waiting people.
Okay. Yeah.
Napenda venye watu wamenidharau, wanasema oh we utauliwa, hauna nini. Napenda hivyo.
Unajua unaweza umejinunulia jeneza, umenunua jeneza la Khaligraph. Uenda wewe ndio kuingia kwa hiyo jeneza. Unajua asilia yako ni Kiafrika, okay?
Yes.
Watu wanajiuliza tu inakuwaje? Unajua pia ukiwa Afrika ni kama kujijinx, unanunuaje jeneza surely? Umenielewa eh?
Mimi mwenyewe sipendi jeneza, sipendi, you know when I lost, you know I've never looked at even a dead body. Like when I was shooting that clip, Masai, I was really traumatized. I think I even prayed. I'm those people who fear the concept of death.
Really?
I never even viewed my mom's body or my dad's body. I can't. Can you imagine?
So kwa vitu vyote unaogopa kifo.
I now naogopa hiyo concept ya kifo hiyo.
Sijui kwa nini.
Strange enough, juzi nikiongea na mtoto wangu nikamuuliza ni nini anaogopa. Akaniambia, kwanza akaniuliza kwanza nikasema kifo. Akasema, "I don't fear death. It's okay." Nikashinda to this one.
Nice.
Kwani she's lived all her life, only 13 years. Please, you have to be afraid of death.
Hiyo ni sentence mtu nafaa sema ako 70s huko, si ndio?
You know?
How old?
13.
I don't fear death. That's a strong woman.
Even you.
Huh? Me, I fear the concept of death.
We unaogopa concept.
Now go. Now, yeah.
Okay. Kitu kilikufanyikia pengine ndio kina.
Sijaelewa manake it's very hard. Like you see, I'm like the firstborn. So when I lost my parents, I was expected to be the one in charge, but I could not be in charge because you see now it requires a lot of stuff. Unaenda kule sijui mochari nini, ni wewe ndio wanakuangalia, wewe ni mwanaume sasa, wengine ni wadogo. Siwezi. Sijui kwa nini.
Okay.
I can't.
Sio kila mtu, by the way. Okay. Mbona umeharibu wasichana wenyewe?
Wagani.
Mbona unaharibu watoto wenyewe surely?
But unajua kuna kitu ulisema ambayo nilikubaliana na wewe. Also, I'm doing season 2. And it's going nakufuatilia nakusikiza vizuri sana.
Kumbe unanifuatilia kwa karibu, eh? Okay.
I follow everything you do and say.
Nilisema nini?
I watch all your shows.
Okay. Thank you.
And season 2 ndio tukue serious. Manake I'm not young. I'm turning 40 soon.
Wow.
Yes. By now I should be having a family. Mungu amekuwa mwema kwangu in terms of my career. I can tell you I have everything that I would have ever needed, yeah? Apart from my wife. Sasa tukiacha utani kando. And I realized during Wife Material, even though tulifanya hii kama a scripted entertainment show, nika realize, wait, wait, I can actually get a wife like this.
Yeah.
Watu mimi sijui ulikutana aje na baba watoto. Kuna watu wanakutana kanisani, kuna wengine kwenye DM, wengine on the streets. But this is how I want to meet my wife.
Wow.
But this time it is 23 and above.
Okay.
Kenya, Tanzania, Uganda.
Kenya, Tanzania, Uganda.
15 ladies.
Itakuwa sio mzaha sasa tena, eh?
Sio mzaha.
So saizi now you're a true bachelor.
True bachelor.
Unatafuta jiko.
Jiko, mwanamke amemature, ako ready. Kuna kitu ulisema hapo, pengine hata wao walikuwa wife material, wengi wao ni wachanga, hata pengine hawajafika hiyo umri wa kuanza kuongea marriage. Ushaelewa? So these are women who are thinking marriage. Wako na kazi zao.
Okay.
5 of them from Tanzania, 5 of them from
Okay. Tayari usha shortlist. Okay.
How it's very the concept is very simple. You have to send a video. That fair.
Saying what?
Saying, hi, my name is Jane, mimi natoka Dar es Salaam, mimi nampenda Eriki na nampenda kwa maana hii, hii, hii. And I think I can be his wife because I have these qualities.
Okay.
So 5 from Uganda, 5 from Tanzania, 5 from Kenya.
Okay.
And then there are 15, and then we vote out, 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 out mpaka nibaki na bibi yangu.
Okay.
Sisi wawili kwa hiyo nyumba.
So kwa hii show what will be happening?
Kwa hiyo kwa season 2.
Hii ya season 2, manake season 1, the ratchetness hapo. We.
The ratchetness. Because
Ai, we. Hiyo nitakwambia mimi na wewe kando. Season 2, what's there other than of course mature ladies na wewe kuwa serious kutafuta mke this time round, yani ya ukweli sasa hivi kipindi hiki.
Yes.
Nini kingine kitarajiwe?
Not much. The cameras will be rolling 24/7
Watakuwa in a house?
in a house. Na cameras will roll. Tutacharge battery kabisa.
Okay.
Ukiwa apart from, hatuwezi enda bafuni ama bedroomini, but every other area will have a camera. In the kitchen, in the sitting room, in the garden.
Okay. More or less like Big Brother?
Big Brother, yes, more or less like Big Brother.
Okay. Wow, interesting. So nani anakuchagulia? Ni wewe utakayeamua ama mafans wako wale unaotazama ndio watakayeamua?
Mafans wataamua hadi tufike top 5.
Alafu hapo kwa top 5 kweli unaamua.
Maana unajua ni sio mafans wanaenda kuishi na mwanamke.
I know.
It's me. Mafans I can trust them to wanitolewa 10.
Okay.
Alafu tukifika top 5, we'll bring in a pastor, a marriage counselor, bring sort of judges, a married a pastor, a marriage counselor, married couple like you, the Masawes and the Nameless. You should come. Nyinyi na kina Nameless. Wahun wakuja na Nameless, alafu wewe kuja na mheshimiwa, Alafu my exes will also come. Aje kuja waongeleshe wasichana.
Exes ni kina nani?
Akina Chantal na Maribe waje waongeleshe wasichana hao wamebaki watatu.
Okay. Okay.
You know that my friends, waambie Eric ako hivi, anapenda hivi, msaidie hivi, hapa kuna shida ya kukula lakini nini?
Yeah. Wow, and today you said it. Unajua mara mwisho nilikuhoji nikakuuliza uhusiano wako na Maribe. Ulikanyagia.
Mimi?
Ona Mungu.
Sio kama niko na Mungu.
Ona Mungu. So wow, how was it?
What?
Leo umeteleza mwenyewe.
Nimesema nini? No, last time we were here, we spoke, and I told you I met Jackie Maribe right here at Lion Place.
Ukakataa? Ukakataa. No, but ulikataa ukasema hamna.
Mimi, I remember the conversation, it's still there.
Ni rafiki yako tu wa karibu. Ilikuwa
Uliniuliza mlikutana wapi? Nikakwambia tulikutana, ilikuwa Kiss TV, ilikuwa Radio Jambo. Hapa kwenye kiti. Tukiwa na Gidi na Ghost.
Jamani.
Tukakutana hapa hivi. Tukaenda pale date pale Java. It's a date. That was your question and I answered it.
Ilikuwaje jamani, mna mtoto, mlibarikiwa na mtoto mzuri, mbona hayakuenda kuwa mahusiano ya kudumu?
We were friends, yeah? We were friends. Love things happen.
Friends with benefits.
Friends with benefits. There were benefits, and we were friends.
Okay. Eric, you're silly. Wow, kwa hivyo mwaka huu mashabiki wako watarajie kwamba utakuwa unafunga ndoa this year.
Yeah. This year. My birthday is on the 9th March.
Wow. Off?
But that's too close.
Yeah.
But hii mwaka huu watarajie. And I know we took them through a lot of roller coaster. Some people were mad for different reasons. Wengine wanasema this and that. So this time, wacha mimi pia niwashukuru by giving them a wife. Na kutakuwa na watoto, kutakuwa na familia.
Wow. Wow. So kuisha maneno mwaka eh?
Mwaka ni huu. Siwezi ingia 2021, 2022. Hatuwezi kuwa na president mpya na mimi sina bibi na watoto.
Haki eh?
How?
Wow, tayari una mmoja. Kuna mwingine umesingiziwa nje kando na yule uko naye na Maribe.
Wengi. Ha? Kusingiziwa tu.
Umepata swali langu.
Niwe moja tu.
Ndio, amesema kwa upole. Niko naye Eric Omondi, of course. Una swali kwake 22494 nambari yangu ya SMS jamani. Hivi anapata mke mwaka huu? Kenya ni wangapi wanao, hatuwezi kuwa sawia by the way na Tanzania na Uganda. Kenya ni wangapi wanaotafuta?
Kenya?
Umesema unatafuta tano tano.
Ni 5 5 5.
Ah no, but Kenya unafaa kutupatia about 10.
10.
Yeah. I mean this is your country of birth.
Let me tell you.
So at least Kenya 10, Tanzania 5, Uganda 5.
Do you know? I mean, I thank God for ladies and women and mothers and girlfriends, but one is enough. Do you know how stressful it is uko kwa nyumba moja na 10, 9 women? Do you know from morning to evening? I lost 11 kgs in 3 weeks. And because they were Kenyan, you know, Kenyan women, they, si kama wako too informed, wako too exposed, they know, si kama wanajua rights zao.
Yeah, we empowered women.
Is that empowerment?
Yes.
Me, I'd rather even have 10 Tanzanians, 3 Kenyans, and 10 Ugandans. Manake Uganda nimesikia wanakuletea chakula wamechuchumaa.
Anakuletea chakula lakini mambo anayofanya pembeni ogopa sana. Afadhali Mkenya anakuambia hali halisi.
He.
Lakini mbona mimi naona ukipata mke wa Tanzania? Ah, kwa hivyo hakuna maana hata tujaribu. Tusijaribu wa Kenya. Mimi sijui kwa nini naona ukipata mke wa Kitanzania.
Mbona?
Maana unapenda Tanzania sana. Alafu kule umeshabikiwa mno.
Tanzania. Kule nika nyumbani. Siku ile mtanikataa mnifukuze. Hata sitaki na nini. Suitcase tu.
Mimi naona ukipata mke wa Kitanzania walai.
No, but wacha watu ndio waamue.
Roho yako inaegemea upande gani? Kenya, Tanzania, Uganda?
Kwa personality, kwa huyo mtu. Huyo mtu anaweza kuwa ni Mkenya, anaweza kuwa ni Mganda.
Personality eh? Unatafuta mwanamke aina gani? Yaani kumbuka kazi yako nzito eh?
Nataka tu mwanamke atanielewa. Ataelewa kazi yangu, hiyo tu. Because mimi naamini ya kwamba wanawake wote, even though mnasema wanaume all men are the same, all women are so the same. Mwanamke ukimtreat right, awe ni Mtaita, awe ni Mzungu, awe ni wanawake wako sawa.
Treat right, take care of her, respect her, love her, she will reciprocate.
Ina maana kwamba Chantel hakukuelewa?
Chantel alinielewa kabisa.
Kuliendaje? Ilikuwaje?
Chantel sasa Chantel tulikaa naye miaka 4 na nusu. Alafu ikafika wakati sasa tulikuwa tumemweka kwa nyumba sana, akaanza kutafuta kitu ya kufanya. Akapata hii, mimi nikasema hapana. Akapata hii, mamake akasema hapana. Kwa hiyo shida ya kuget what can she do. Kuna wakati alikuwa pata hata job huko town, I think one of the KFCs. How, but sasa itakaje nini girlfriend ya Eric Omondi akifanya hapa? Haiwezi. So that went on for like 2 years.
Yeah.
Kisha akapata job. Ushaelewa? Alipata job na one of the airlines in the Middle East. So alipotaka kwenda, akapata ile contract inasema ataenda for 11 months. No leave, no off.
Bila kurudi, yeah.
So I think kukakuwa na hiyo. Because at that time we were really serious. We were about to even get married.
Yeah.
Eh?
Yeah.
So kukawa na concerns, unaenda unaacha bwana yako na nani? Kidogo kidogo hivyo. Akaiachilia. So alivyoiachilia, akanipigia, alikuwa anarejea Kenya. Akaniambia, babe, narudi. Lakini nitafanya nini? Nakuja tena kukaa kwa nyumba. Sasa at that moment I just had a moment. Na nilikuwa Meru nakumbuka, ilikuwa stadium tour. I just had a moment.
Yeah.
Nilikuwa kwa simu akasema, do this. Usiachilie hiyo kazi. Chantel is so young. She was 20 then.
Wow. Okay.
Usiachilie hiyo kazi.
Yeah.
Usifanye mimi na mom tu, wewe uko na life yako. Mimi nipo hapa Kenya.
Na kuna maisha yako, unaendelea na shughuli yako.
Mimi ni comedian. I love what I'm doing. I'm doing it. I'm living my life. Wewe hii ni kitu nataka kufanya. So don't stop it for me. Anyway, if you come back, you'll find me here in Nairobi. See, I'm not going anywhere. So you go, me I'm here.
Wow.
Tukajadiliana, tukakubaliana.
Unajua ni ngumu sana kumpata mwanamume anaye shabikia mpenzi wake na kumwambia follow your dream. Okay? Wanasema love is freedom. Ikiwezekana utarudi, ikishindikana ndio wala bwana, yamekwisha namna hiyo.
Ndio hiyo basi. Ndio hiyo basi.
Wow.
So that's what happened.
Mlipatana wapi na Chantel?
Chantel tupatana Kasarani, kulikuwa na ile event ya Kenya at 50.
Oh.
Ile ilikuwa inafanywa na Safaricom, I think.
Yeah.
Wasanii wote, Sauti Sol wote.
Yeah.
So mimi na Jalango tulikuwa tuna MC. So kulikuwa kumejaa Kasarani pale, tunangoja tunasubiria President Uhuru aje. So katika harakati mimi na MC, manake nilikuwa na MC the first part, Jalango the last part. So there was so much happening backstage. So kuna mama akakuja akasema, "Hi Eric, aki my daughter anataka kukusalamia, please please." Nikamwambia, "Mom, kidogo tu nitamsalamia."
Yeah.
Akarejea tena akasema, "Aki tafadhali tafadhali." She really, nikamwambia, "Mom, aki siendi mahali." Akarejea tena akaniambia, "So let me tell you, my daughter is from Italy and she's flying back tomorrow and we have to leave now because wako na flight asubuhi na tuko na babake.
What? Wow, ulisikia Italy. Yeah.
So kama unachukua hata kama ni one minute." Nikamuuliza yuko wapi, akanipointia sijui wapi kule juu. Nikasema, "Mom, really? Siwezi acha job niende huko fun, sio kwa ubaya, hata unaona mwenyewe hapa someone's coming next."
Surely nikasalimie fan. Yeah. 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 Yeah.
Nikaenda, akaenda akamleta msichana, akasema, "Excuse me," na akageuka hivi Masawe alisha
We. We. Eh?
we. Nikasema, "Jalas."
Chukua mic. Wow, interesting.
So that's how I met Chantel.
Wow.
Yeah.
Oh, okay.
And then she told me she was my fan, amekuwa akinitizama tangu siku za Churchill.
Anaelewa Kiswahili?
Hai, naongea Kiswahili, Kimeru na Kikuyu zote.
Oh, really, eh?
Yeah, she's very fluent in Kikuyu and partly Meru and perfect Swahili.
Okay. Kwa hivyo ni shabiki wako.
She's Kenyan.
I don't know. Unajua kwa wakati mwingine watu wanakuambia tafuta mtu ambaye si shabiki wako, then they don't look at you as Eric Omondi. Unataka mtu anakujua wewe vile ulivyo. I don't know. Sijui nakuweka wapi wewe kwa kama Eric, eh? Kupata penzi la kweli. Hujui sasa amekupenda kama shabiki wako.
Ngumu sana.
Umeelewa, eh? Amekupenda kama Eric ama yeah, celeb.
Ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana. Mimi hata nilifika wakati nilikuwa nikaanza kutafuta ma ex wangu. Nikapata wameolewa wote. Wale nilikuwa nao Daystar. For real Masawe, kuna sometime 2014 15 nitafuta kuna Ashley Kai, kuna Chizi Tam, kuna wajua wote.
Yeah.
Pata wali wote wako na watoto waliolewa. Maanake wale, those are people that I grew up with.
Woi.
Wanajua Eric, the Eric.
They know me. Wachana comedian na Churchill Show na hizi masarakasi mingi. Sasa nilikuwa mapenzi. Ushaelewa? We were friends and we were people.
Yeah. Mlikuwa tu nyinyi.
Sasa ni ngumu.
Yeah.
Sasa ukiona hata nafanya wife material, it's the best I can do so that nyinyi mniambie Eric huyu hapana. Huyu hapana.
Kutakuwa na ule upuzi tuliona kwa season 1.
Upi? Kulikuwa na upuzi mingi sana. Which one?
I love you. Si ati amekataa. By the way, for the record amekubali.
Gani? Which one?
Ai, jamani. Ai, ah, ah. We take a break. Eric ni mjinga sana. Ati yeye kulikuwa na upuzi nyingi, which one? For you, I thought you'll be defensive. Useme, ah, Masawe nini? Ah, amekubali. I say. Sasa hivi ambaye amekuja katika studio zetu. Okay, Kemboi. Kemboi ni nani?
Kemboi.
Ex-girlfriend.
Kemboi.
Okay, oh, the only one. Oh, the Kemboi, Kemboi, Kemboi.
Kemboi. Kemboi.
Oh, anasema nawasikiliza kwa Radio Jambo, salimia Masawe. Hi Kemboi. Safi. Wow, unasema
Ezekiel Kemboi. The only Ezekiel na namheshimu.
mastaa pia wanakufuatilia eh?
Yeah?
Katika kazi yako ya usanii unaweza kujivunia nini kikubwa hakika Eric?
Katika kazi yangu ya usanii najivunia binafsi.
Yeah.
Nilikuwa nataka sana kuwa kwenye televisheni na kukuwa comedian ambaye anaeleweka na anajulikana. So I feel generally I feel nasikia ni kama I'm happy nimeachieve, nikaa na achieve, sija achieve lakini na achieve ndoto.
Usha achieve. Ati huja achieve how?
Bado sasa bado hatujatoka Kenya, lazima tutoke Kenya twende tuchukue Afrika, alafu kisha twende tuchukue the world, then we can retire.
Ala. Okay.
So it cannot end in Kenya. That's why you see I'm pushing, nilikuwa nataka push East Africa kwanza, na Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi ndio bado tusijaingia sana
Mapokezi yako mazuri sana Tanzania.
sana.
Inakuwaje?
Manake
Ilikuwaje ukapata unapokelewa vizuri Tanzania kushinda nchi yoyote ya Afrika Mashariki?
nimefanya, I think I studied Tanzania nika realize wanapenda vitu vyao. So nikaanza kufanya utani za kuna How to be Magufuli, Diamond akitoa ngoma wanafanya utani, Diamond amejua ni rafiki yangu. So they really like that. Wanapenda vitu vyao. So hivyo ndio venye niliingia kule ndani.
Okay.
Na kuna wakati watu wamecomplain, oh, mbona hufanyi nini za ngoma za Kenya katika comedy zako? But intentionally nafanya hivyo ndio unajua hapa ni nyumbani.
By the way, usiogope, sema tu opinion yako. Kenya ni Mungu, inaitwa nini? Ngumi mbwekse.
Mbwekse.
Inaisha tu hapo kwa ngumi mbwekse.
Mbwekse. Eh? So I studied nikaona hiyo ni strategy na work. Unaongea lugha yao, unafanya vitu vyao, wanakupenda kabisa. So that I do that intentionally, yeah. Alafu pia napenda ngoma zao pia.
Nzuri, sio eh?
Nzuri. Wenye wanaandika sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kumsahau na jaribu, ila namkumbuka sana.
Utunzi. Macho ya aibu kumsahau naje, ila namkumbuka sana.
So imagine Diamond anaandika pale ngoma.
Ai,
Rayvanny hebu pengine. Oh, yeye namkumbuka sana anaandika.
alonifanya silali, jua kali, mtazi letu kale.
Alinifanya silali. Ah, huyu ni Mbosso amesema Mbosso jua kale eh. So wanaandika pale.
I know.
Imagine sasa hapa Kenya wakiandika ngoma.
Tampata wapi?
Kenya wakiandika tunasema wasichana wainame ama wasimame? Wainame, si ndio?
Thank you.
No, napenda watu wangu. Napenda watu wangu wa Kenya.
Kesho ni
Kesho niku
kulewa. Hakuna kwenda jo, ni kulala,
kesho kwenda job. Kesho siko job, nikulala fofo.
ni kulala.
Iko sawa.
Kesho ni kule basi.
Nikulewa. Leo nikulewa. Kesho ndio kuna job.
Anasema nini? Oh, leo ndio kulewa, ni kulala fofofo.
Kesho siko job.
Waiter leta, usituone hivi hivi, tumekuja na nini?
Leo. Lewa.
Pesa, pewa.
Iko sawa.
I tell you. Anyway, tunajivunia ndivyo vya kwetu eh?
It's ours.
Yeah, okay.
Kila mtu ana majuto yake jamani kwa maisha, kila mtu ana majuto yake, kwa kazi yake. Unajuta nini zaidi, Eric Omondi?
Amna, I will not lie to you.
Hakika eh?
Hakika amna. Amna. I don't regret anything so far. I don't regret anything. Hamna, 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 hamna. Maisha yangu kiusanii na personally, I don't regret. The only thing, I don't know that's called regret. I just hope my parents were here to see this. I don't know, is that regret? No, that's life, ndio? Lakini
Imagine nimekuhurumia. Oh, yeah.
umenihurumia, sivyo? You know what I mean?
No, naelewa ile unataka mzazi wako ajivunie, aone mahali ulikuwa, mahali you know.
Yaone, umfanyie vitu, umjengee vitu venye alikufanyia.
Yeah.
See, that's the only thing I never got to do. Because my parents really supported. They were not like other parents. Nakumbuka hizo siku parents were not very supportive of art. But my dad and my mom walikuwa wananipa pesa, enda drama, enda nini.
Oh.
So I don't know that's regret, but that's just something that I would have hoped for. But otherwise, generally, siwezi sema ati naweza angalia nyuma niseme ati na regret chochote. Hamna.
Okay.
Hamna.
Wow.
Mungu amekuwa mwema kwangu.
Kakako aliaga.
Yes, Joseph.
Kwa hivyo umebaki na kuna Fred, oh, dadako.
Kuna Fred, kuna Irene, dadangu.
Hayuko sana kwa mtandao wa kijamii eh?
Yupo ameoleka Ujerumani.
Okay. Okay.
Yes, she lives in Germany for the past almost 19 years now.
Wow.
Others tuko wengi, babangu alikuwa na wake watano,
Mamako kwa mke ngapi?
akiwa wanne.
Okay.
So alikuwa anaishi na sisi. She was the last wife then. Naona venye the last wife ndo anakuwa anaishi.
Okay. Anapendwa zaidi.
Hivyo.
Okay. So nyinyi kwa mama mmoja mlizaliwa watu wangapi?
Tuko wanne.
Watu wanne. Oh, dadako ambaye anaishi Ujerumani.
Watano.
Okay.
Watano kwetu.
Huyu mwingine mbona tumemsahau?
Sharon aliaga akiwa mchanga.
Sharon. Okay.
Mchanga. So those are two girls and three boys.
Three boys.
Yes.
Wawili wameaga, wale waliobakia ni watatu eh?
Watatu. Fred is the last born.
Okay.
Irene is the third born. I'm the second born.
First born.
Now I'm the first born.
Okay. Okay.
Now I'm like the first born.
Wow. Kuna swali ambalo ungependa nikuulize?
Yeah. Huh?
Nauliza tu kama kuna swali moja ungependa nikuulize.
That's interesting. Kama kuna swali ningependa uniulize. Niulize. Kwanza kuna mtoto unajua mwenye unaweza recommend personally, wawili watatu, you are very close friends that you've known for years, kabla nifanye wife material.
Ha? Wewe unatafuta watu wa umri gani?
23 and above, 24 and above.
Kuna mashabiki?
Ah, sio shabiki wako, watu wako tu.
Ehe. O, wangu tu wa pembeni. Sasa mimi watu wangu kidogo umri umesonga.
Hi. Ah, ni sawa, umri haina shida.
Ah, really?
Wameoleka?
Wameoleka.
Ah.
Wengi wao wameoleka. Wale hawajaoleka watakusumbua. Yeah.
Niulize kwa nini najiita rais wa ucheshi Afrika?
Kwa nini?
Kwa sababu nilishinda award. Maanake nilisikia kwa hii show, sijui ni nani alikuwa kitambo, ni Bram ama ni nani? Walikuwa na discuss, naona kwa Twitter. Hizi kwa ni kina Gidi, walikuwa nasema anajipendekeza.
Okay.
Kusema ati naamka najiita, lakini wacheshi.
Rais wa ucheshi, yeah.
Ila sio hiyo, sio hivyo. It's something that people vote and someone wins every year.
So ukapigiwa kura na ukapata tuzo lako.
Mara tatu.
Wow. Si safari ya kwanza. Kwa hivyo si ati kubahatisha.
Sisi mara tatu. Sio kubahatisha, sio kujiekelea.
How do you stay relevant kwa social media, by the way, Eric? Maanake unajua hakika mimi mwenyewe pia niko katika mtandao wa kijamii, lakini kuna wakati mwingine nahisi kwamba ni kazi.
Ni kazi nyingi.
Umenielewa eh? So Jumatatu na Ijumaa kuna dada anaitwa Naomi Nyaboke. Anakustress kila siku, wapi picha, posti, weka hii, weka hii. Umenielewa eh? Lakini unajua ni kazi, lazima uambie mashabiki tuko hewani, umenielewa? Wewe how do you manage staying relevant kwa social media?
Especially when I left Churchill show, niliongea na Churchill nikamwambia mimi nipe baraka naondoka. My manager then akaniambia, bro, you won't make it.
You will not make it.
I'm your friend and I've looked at all the angles, you won't make it. TV was your, ndio ilikuwa home kwako, ndio ilikuwa inakufanya unakuwa
Lakini TV uligonga mwamba, ile show yako peke yako
ila kitambo.
haikuweza.
But hiyo show hata ilienda just 2 episodes ikatolewa. Haikuweza kabisa.
So ukakumbuka maneno ya manager.
Two episodes. Ayo sio wakati huo. Hiyo ile wakati ni kitambo. How are you? How are you nilikutana na Churchill. Akaniintroduce kwa Churchill Live season 1.
Mhm.
Kitambo.
Yeah.
Akaenda break. I think alikuwa anakuja huku.
Uh-huh.
Akaenda break ya 1.5 years.
Mhm.
Nikapigiwa kule. Nikaambiwa sasa Churchill Live imeenda, Churchill, ilikuwa ndio Churchill Live. Imeenda break. Wewe utakuwa unafanya nini? Njoo tukupe kazi. Au nilikuwa mchanga. That's when I was beginning. So mimi nikaona hela.
But you did well kwa show ya Churchill.
Yes, because you know why I did well?
Yes.
It was I joined Churchill in end of two, beginning of 2008.
Mhm.
So nikijoin Churchill show ilikuwa imebaki, Churchill Live ilikuwa imebaki 4 months contract iishe. So nikafanya 4 months, 4 months. I became so famous from nowhere.
Mm.
I just came out from nowhere. So famous, so broke. Najua. Alafu show ikaisha, ikakatika tu.
Mm.
Churchill akaniambia, "Ah, sasa tunachukua break, we'll be back after one year." Ndio sasa rudi Churchill Live season 2. So nikiwa Churchill nilikuwa na I was very funny because nilikuwa niko protected.
Okay.
So nilikuwa nafanya jokes tatu natoka.
Yeah.
Alafu Churchill ameni protect. So venye iliisha, so mimi nikabaki hivyo.
Yeah.
Nikapigiwa, nikaambia njoo. Nikasema ah, nikaona hela nikaenda.
Yeah.
Mimi sijui show inafanywa aje.
Mm.
Sijui mtu anapanga aje. Sijui jina ya show, sijui format ya show. Mimi nimeona muhimu hela na mimi sina hela. Nikaenda pale.
Yeah.
Nimesign contract ndo nikarealize, we, jina ya show ni nini nini nini.
Hii ni nini?
Nilikuwa mchanga sana. Ainge survive.
Okay.
One episode, two episodes, they pulled it off. Churchill Live ikarejea, ndio sasa nikaanza ku build Eric Omondi sasa.
Ukarudi tena. Okay. Okay.
Nikaweka nywele hivyo nini nini.
Mm, mm.
So then we did now two seasons. Then by the time I was leaving Churchill Live, lazima ningetoka juu sasa nilikuwa kama firstborn, ni kama huyu usikie huyu ndugu yangu anaishi na mamake, si itakuwa ni very strange.
Mm. Ngumu.
Nilikuwa na feel ni kama nimeishi
Kuna baadhi napenda sana unavyosema kwamba huwezi kuishi na mzazi wako kwa maisha yako yote. Lazima pia utoke ukajitafutie, yaani paa kama ndege.
jijengea.
Wasanii wengi huwa wanamkashifu sana Churchill na kusema kwamba hawasaidii, wao sijui fulani amepata depression, wao huyu hajaweza kupata usaidizi. Tatizo kubwa la wasanii ni nini jamani? Wengi wanaingia kwa depression.
Na mimi nimekuwa kimya, sijaiongelelea hiyo maneno, lakini nitaongelelea saa hizi. Churchill anakupatia platform. Watu wameisema, lakini mimi nasema from experience. Niko na moral authority. I'm the only one who has the moral authority more than Churchill to talk on this topic.
Yeah. Mhm. Yeah.
I think honestly juu ni kitu nakasirisha sana na I'm not being Masawe, I think it's just nonsense of the highest order. Manake mwalimu anakufundisha, unakuja darasani anakufundisha, anakupa knowledge, alafu unatoka shuleni, alafu unaenda kuapply your knowledge.
Mhm.
Yeah? Churchill gives you a platform, yeah? And Churchill has never ever, sikumbuki kama Churchill ashaipigia mtu akasema, "Hey, njoo." All of us, most of us, actually all of us tunaendanga pale kazi, tulikuwa tunaenda ama wa siku hizi wanaenda pale, sema mimi naitwa so and so, nimetoka Kawangware, nimetoka Bungoma, niko na talanta.
Mhm.
Churchill anakwambia, "Ah, sawa, hebu tuone. Ah, uko na talanta, panda mbele, nipatie microphone." You see?
Mhm.
Because him, he has a show called Churchill Show. That's his house. Yeah? Wewe ukija kwangu unataka chai, nitakupa kunywa.
Yeah.
Eh, it's called Churchill Show.
Yeah.
That's his show.
Yeah.
Him is busy doing his show, alafu unakuja, unafika. Anasema, "Ah, vipi?" Anakuachia mic. So you sell your nini, you sell. In fact kuna wakati kabla nitoke, vijana waliita mkutano, wakasema wanaomba kumuongelesha Churchill na wanaomba nikuwe kwa hiyo mkutano.
Yeah.
Akasema, "Oh, tunaona Churchill anatupita na gari, Eric anatupita na gari, lakini hii show ni sisi ndio we are making it. There's no show.
Yeah.
There is no show without us.
Without us.
The show is us. So we also want to drive these cars. We want to be paid these big monies." Kisha mimi nikamwambia mbele ya Churchill, and they all know, they all know. They were around 27 comedians. Nikawauliza mbele ya Churchill if he has ever, ever paid me, Massawe. Hajawahi nilipa for three seasons, and I didn't want the money. But by the time I was finishing, I was half the first season, I was making millions. Kwa nafanya maadvert nini.
So platform yake na bidii yako.
Yes, use bidii yako.
Yeah.
Yako. So that's the only way I had to stop that meeting before hata ianze.
Yeah.
Ningoja tuwe Dan Ndambuki niambie, first season, second season, did you ever pay me a coin? Na wewe nyinyi mko hapa kina Zoro sijui.
They never paid me and I didn't want that money because I immediately knew it was the number one show in the country. Kenya yote ilikuwa inasimama on Thursday.
So you use the platform kujiuza.
Nikajua, hey, kila Mkenya ananitizama. Mpaka watu kwa jamu walikuwa wanaacha gari wanakimbia kwa pubs, Churchill Live. So I was very conscious of that. So nilikuwa najiuza, najiuza. Immediately nikaanza kutumia hiyo hadi wa leo.
So ulimlipa Churchill?
Mimi hata inafaa nimlipe. Hafai kunilipa.
Yeah. Yeah, should be the other way around actually.
Honestly. It should be the other way round.
Yeah.
Inafaa nimlipe juu singekuwa hapa bila yeye. Alinipa platform, alinipa stage, akaniuza. Ladies and gentlemen, anakuuza.
I know.
Put your hands together. So this is the funniest man in the whole of Africa.
I tell you.
I can't believe it. Wapi the sensational Eric anakuuza.
I know.
Sasa wewe unaenda kule unaanza kusema ati you start politicizing and kusema ati utumiwi, unatumia watu wewe mwenyewe.
Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako jamani, muda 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 muda.
Nitarejea.
Twende nyumbani. Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako.
Wacha tuende. Mimi
Na kuna dada mwingine umepatiwa hapa anaitwa Tina Masika. Ndio naambiwa na Evami. Evami anasema mpatie Tina Masika. Tina Masika ni rafiki yangu wa karibu na ni mtangazaji wa habari.
she's your friend? Rafiki yako? You know, Tina Masika kama anasikiza ama kama utamwambia, she's the only person who can stop Wife Material Season 2. Ni yeye ataamua iendelee ama isiendelee.
Okay. Nitapeleka ujumbe.
Mwambie she will decide.
Okay.
Kama
Alafu mdogo sawia na wewe.
sawa.
Mnatoshana kimwili. Alafu mtoto wa Mombasa. Ndio basi.
Dola haula.
Tushamaliza.
Mwanangu.
Maneno ya mwisho kwa mashabiki wako.
Ningependa tu kusema asanti for supporting me for the past 12 years. Mimi niko hapa kwa sababu ya mashabiki wangu. Otherwise, bila mashabiki huwa najua hakuna mahali unaweza enda. So I will always say thank you to my fans for supporting me. Mimi na promise to, I'll give them my best. You mean support, mimi pia I'll give them my best.
Kabla hujatoka hapa unatuahidi nini season 2? Kwamba kipindi hiki this time round kitakuwa na heshima kwa kiwango fulani.
Hakuwa na heshima ile.
Ai, please.
Hakuwa na heshima.
Kuna. Mimi nauliza tu. Mimi unajua Shakila anataka kuja, lakini mimi nataka Shakila akikuja na kuja na mamake. Maana kuna maswali ningependa kumuuliza mamake.
They're very close by the way. They're very close. Mwite Shakila aje, nilikuwa naongea na nani?
Ningependa aje lakini aje na mamake. So mimi nakupatia ujumbe. Mwambie anataka kuja, nikamwambia yeye sawa, lakini njoo na mzazi.
Atakuja naye.
Na itakuwa bora zaidi hata kija na mama na baba. Maana kuna maswali.
Masawe. Both parents. Mbona una behave kama headmistress sasa?
Itakuwa vizuri.
Go and call your parents.
Unajua kuna vitu vingine, sisi ni Waafrika, tumekuzwa na maadili ya Kiafrika, kuna matamshi mengine, mambo mengine. Hata kama ni kuuza advertisements, kama jana ile video umeweza kuweka. I mean, Eric, what is that surely?
Which one?
Hata hiyo
Oh, the show. Joe, can I host you on the show?
yani unaona unashindwa, but what is this? Eric, yani wewe una dada zako wadogo na si dada ya kuzaliwa, una watu, uko na manieces, uko, I mean you have your relatives.
Okay. Now what I'll do now, yes. Lakini unaelewa Shakila sio Masawe. Masawe sio Kamene.
Si mkashifu.
Najua mkashifu. Nimenotice in life people, there are different characters.
Watu tofauti.
Hata jana kuna wanasiasa walipigana, kuna wengine ni wakovu. I mean, in this life utapata the Shakilas, utapata watu kama wewe sasa, very, yeah. Maybe, I don't know. That's her personality, it's her character. And I'd love for her, and I'll make sure amekuja show. Na amekuja na mamake, they're very close.
Kwa hivyo unatuahidi Shakila na mama
I was supposed to come with her today.
lini?
Unataka aje lini?
Kesho.
Atakuja?
Na mama eh?
Mama sijui.
Mimi nataka aje na mama.
Nitampigia.
Shakila leo kuja na maana kuna maswali ninayo kwa mamake.
Mbona nataka kuja na mama?
Mimi nazungumza kama mama watoto wa kike. Umeelewa eh? Tena na watoto wa kike watatu. So ningetaka aje na mama.
But is Shakila the first one? So we've had in this country akina nani? Mbona why are you so concerned?
Akina nani?
Mama, because she's young.
Akina nani? Akina nani? Kasichana karembo, kazuri.
Karembo. But you see, mimi
Ila tu kidogo naona
Wacha nikwambie, mimi one of my hamna one of my aunties, my mom's sister, ananipigia mpaka leo ananishukuru.
Kwanza utampoteza zaidi wewe.
Hata ukienda kwa Twitter wakati wa Wife Material ikianza, many people were annoyed, but most people were telling me, "Eric, thank you so much for getting Shakila out of the streets, for keeping Shakila busy. Thank you so much for giving Shakila something to do." Shakila is a very sweet, sweet girl. Yeah, ni mpole, like her real character. Yeah? And mimi hata tukiwa naye Wife Material, that's when I got to know her. Nilikuwa naogopa sana akija Wife Material, nilikuwa najua sasa kutaribika. Ukiona Wife Material hakuwa, she was not overly nini Shakila Ishia. But me I think ame nini sana, amechange sana. Hata watu wanasema, "Hey, is this Shakila?" Hmm? So I don't think nini, I don't think ako sawa.
Muongoze basi kama dadako, I mean kama kaka mkubwa.
Yeah.
Kuna vitu vingine jamani, tusijidhalilishe kama wanawake.
She's my small sister.
Eti unajua kuna vitu vingine huwezi kuambia mtu anatafuna chakula hivi.
Wewe hakuna mtu,
Eti shika hiki, hii ni chakula, tafuna hivi. Vitu vingine vinakuja natural.
lakini hakuna mtu ulipenda kwa Wife Material.
Umeelewa eh?
Wewe nani ulipenda? Ningekuwa ni wewe mtu ningewa nani?
Amna.
Maana hata kana Karo alikuja hapa ukawa nini? Ukawa advice. Ah, nani tena? Hata mmoja.
Mimi kwa kweli I believe in love.
Okay.
Umeelewa eh? Napenda watu wakipendana.
Okay.
Lakini ningependelea zaidi kama mimi ndio ningekuwa director katika Wife Material, ingekuwa ni basi ina malengo sawa, wanajaribu wanajaribu, lakini basi ikawa ndio huyu, itakuwa ndio huyu, mwanze mahusiano, lakini kumbe ni mzaa, mnapigana mabusu, kumbe ilikuwa dadangu waje kwa kipindi chako.
Wife Material. Uko na dada?
Mimi ndio kitinda mimba. Nashukuru jamani.
Lakini mbona hizi mwazitazama? Unajua kitu ya mwisho naweza sema ni pia I've intentional, if you've noticed, I've intentionally, mpaka mamangu amenipigia akasema, "Uko sawa?" Nikamwambia niko sawa. Nikamexplainia kila kitu. Akasema, "Oh, ungeniambia, amenielewa sasa." What I'm doing is very intentional. We have to disrupt the industry. The industry is extremely boring. It's repetitive, it's mediocre. We cannot compete. Hata music yetu umetuambia hapa saizi tumeongea. That's why kina Diamond nini Bongo amechukua, hatuna hata mamovie, we don't get support from our fans. Kila mtu ameweka Netflix, watu wana watch. I'm an ambassador of DStv. Watu wako Showmax, wako nini, wanafanya, they don't want to watch Kenyan content because it is very predictable. Yeah, I'm just doing what Churchill did, and maybe Churchill doing what Nani did. Is this, it's so Eric Omondi atafanya hivi.
Kama sasa hivi kila mtu anataka kuhoji.
Yes. So mimi, you have material, you people must give me the credit with all its ratchetness. It's fresh, it's unique in our context.
Oh, without doubt.
Yes. And then nika realize people would rather spend money to watch The Bachelor ama kuinstall Netflix than kusupport ni kumtuma ama nani. So I sit back and I say, wait, our audience could also be right kidogo. And you guys are very, Wakenya you're very hypocritical. Yeah? Manake we Masawe utaniambia, "Ah, mbona wamkisi Karo? Ah, utamaduni wetu mbona fanya hivi?" Lakini wewe nyumbani you don't mind watching, like what I told my mom. She's a big fan of Will Smith, who is a married man. And every movie that I've watched, kwanza kuna ile mama anapenda inaitwa Hitch. The guy is kissing and cuddling and he's naked and they're acting and he's naked in bed and they're making love and I ask, what Will Smith is doing is pure entertainment. That's called a movie. Ushaelewa? But you'd rather watch that than watch boring things za kusema, which I agree with you.
Eric Omondi tu.
So ukikuja hapa nasema, "Oh, Waluhya wanadance hivi, oh, Wakisii wanaganga hivi," just the same old tribal jokes. So we need to up our game, and if I'm truly the president of comedy in Kenya, I need to start thinking venye nita compete na Hollywood. So nyinyi lazima mnikubalie nianze kutest hizo waters, maanake nyinyi mwazitazama, and that's what I told Ezekiel Mutua, nyinyi mwazitazama.
By the way, alikupigia simu. Ezekiel alikupigia simu.
Nilipost, ajai nipigia. Nilipost nikamwambia, wewe una allow wrestling, Stone Cold na The Rock wamevaa inaitwaje sambusa, wamevaa underwear. Mimi nimevaa boxer. Alafu mimi nikivaa boxer unaniongelesha.
You're being hypocritical. Go stop wrestling, and it's been there since 1970s.
Yeah.
And it plays at 7:30 when children are watching, and it's a family show. Na wamevaa kile kale kadogo, wacha kama hii yangu ilikuwa nimevaa ni kubwa. Kadogo hivi, kasambusa ka nini. Alafu anakuja kunipigia kelele ati Eric, ati what are you talking about? So there's a bit of hypocrisy.
Okay. Tutatizama season 2. Mimi nitakupatia feedback maana nina namba yako direct.
Napenda feedback zako.
Ukiniblue tick ni sawa.
Na utakuja, you have to promise me.
So kufanya kufanya
You know why you have to come for, you have to come, but you have to promise me on air. Because you are
We kipindi unajua muda pia umeenda.
no. Shikilia, shikilia, acha na hiyo mouse kidogo. It takes only 30 seconds. You are my biggest critic. I've watched all your shows. I've watched your concerns. So you and the Mheshimiwa, Nameless and Wahu, and a pastor and a marriage counselor will come to the house. Utakuja mwanzo na uambie what you don't want to see. Advice.
Mimi nataka tu kuona kitu real ina mpangilio. Maanake ule upuzi wanatukanana, yani samani.
That's entertainment. It's drama.
Entertainment gani ya matusi?
It's reality.
Drama gani?
When you don't watch these things, yeah, lazima uweke chumvi.
Eh? Drama. Well, it was cheap drama.
No.
Very cheap drama.
Do you know why you want? Do you know why you want Mama Shakila? And I'll bring her here.
Yes.
It's because hata mimi nikisikia Mama Shakila anakuja, kuna mtu ashamsikiza. I'll tune in.
Yeah.
It has some sort of entertainment value because we want to also get. So you hatukutaka show yetu pay bo. That's why I allowed it by the I allowed the ratchetness because yes, I allowed it for entertainment.
Oh, okay. Yeah. Oh, okay. You know, I felt like anyway, wacha tu. Nitakuwa nachomea kipindi nyingine.
It felt like Nairobi Diaries.
Ah, please, mimi sijasema. Na it died. A natural death. So usiende hiyo route.
But for entertainment value. Amungetizama na wajua nyinyi very bad people. I've studied you. Kwanza mkasema this is the most boring thing. Eric Omondi, please just go back to your comedy. You are boring. What is this? Nobody said that. Walikuwa na kwanza nyinyi mnatukana kuna
Kuna hii honeymoon fake mulienda we na Caro.
wanatazama.
Alikuwa kwa room gani?
Alikuwa room yake.
Really?
But then there was no
After the kiss, nothing. Did you feel anything for her?
Yes, sir. Yes. We started feeling things after the wedding, slightly before the wedding.
Okay. Okay.
But in the entire house,
Oh, wow. So you started feeling things. Muli, did you take it to another level?
no, we talked about it. We are still friends.
Okay. Okay.
Tunaongea tu hizi vitu pia zinaenda tu venye zinaenda saa zingine.
So how do you control your feelings though? Ukisema sasa if I've started feeling this way, unasema sasa hii nitaachilia hapa. Si uoni hapo umetucheza?
No, sometimes you have to. Sometimes it's painful.
Why? Why? If you felt something for her.
Because I can see her anytime. We are friends. So sikuona the rush. Because kama I see ati anatoka Kenya anaenda mahali. She's someone I see most of the time. Unaelewa, eh? But hiyo happen. The way she said it here on this chair.
Did you kiss again off camera?
No.
How?
But off camera.
Oh. Off camera.
No, we kissed off camera before. We rehearsed. We rehearsed. There's a lot of kissing. There's a lot of cuts. Eric, hujafunga macho. And
No, after the kiss, did you kiss again? Because unasema you started feeling something.
after the kiss, no, we not kiss after the
So off camera
off camera. We only kissed before we shot. Before we, after bado.
and after?
Because now, but
Bado tutarajie.
I just need to clarify that kulikuwa na a lot of talk, but nothing happened. You see, also kulikuwa na a lot of respect. Yeah? Kulikuwa na a lot of scripting. There was nobody who slept with nobody.
Wow.
Well, ingekuwa imefanyika by now, ingekuwa I'm very conscious of that, of my brand.
Imetapakaa.
And I know when you're dealing with the ladies, sio kama you're dealing na wanaume, there are a lot of emotions and inaweza hata kuchomea brand. So I was very strict, I was very focused. Yeah, hakuna mtu alilala kwa kitanda yangu ama bedroom yangu because I could not allow that, because at the moment you allow that, hata umeharibu wife material yenyewe.
She actually told me after the kiss, she told you you cannot kiss anyone else.
Yes, because now there were feelings involved.
Na ulitia amri.
Nilitia amri. Because now we had that conversation. The thing you were asking her, there was a lot at stake. She was the only girl who was kissed like that.
She's Band Baker, her parents. So you got to a point whereby, okay, hii ni show mnafanya, but hapa mahali mmefika sasa, mmeenda kidogo sana. So she just asked me, please don't, I hope you're not planning to kiss any other girl.
Okay. Nimemhurumia kidogo. Because why? She said kwenye kipindi kwamba pia yeye alihisi kitu na wewe sasa hivi unahisi kitu. So why can't you, I don't know, mbona msifanye uhusiano ikakuwa ni rasmi? Mbona ama unaona atoshi?
Amna, mimi naona sitoshi.
Okay. Okay. She deserves better?
Sitoshi. She deserves better, trust me.
Really?
Way better.
Really? Why would you say that?
Sitoshi. Manake I feel like naweza kuwa nikamwaste in some way where I am right now.
Are you a player?
No, I'd love to be. Nimejaribu, nimeshindwa. I've tried. I've tried. I've tried for real. Naona tu ndamwangusha kule mbele, manake kuna vitu kwa maisha yangu that I need to December, I believe itakuwa imetendeka.
Okay.
So my attention is on that.
Focus yako.
Yeah. So sitaki pia kumwaste. It will hurt me if I do that. And if I do that intentionally. Nikijua vizuri pale sina hiyo focus na hiyo time. Alafu nizidi tu kumlead on ama zidi tu kunilead on. Manake tunajua haya mambo. Yeah. But I also believe you can have feelings for someone. But sio lazima iishie kwa mahusiano. Ama lazima, sio lazima.
Kweli?
Sio lazima.
Okay. Eric Omondi, tumechukua muda mwingi zaidi, tumemaliza sasa hivi rasmi. What? Wow.
Yes.
Maneno yako ya mwisho?
Ningependa kusema asanti. Please support my art, especially wewe. Sema alafu niende. Sema utakuja kuongelesha wasichana.
Nitakam.
Asante.
Nitakam, nitakam.
Thank you very much. Mbarikiwe.
Wow, tuko pamoja. Jisajili.